Kwa mfano, wewe ambaye unanitazama, itokee tuwe katika tasnia moja, maybe tuchukulie mfano hai kwamba wewe unafanya KUNGFU na mimi ninafanya KUNGFU, kisha umekutana na mtu ambaye amekushika mkono, anataka kukusupport, anataka kufanya kazi na wewe, ana mkataba na wewe wa kufanya kazi, alafu nakikuangalia na kuona kama haufiti katika majukumu ambayo unayafanya, kama vile ngekewa, kisha na mimi naanza kujipitisha pitisha na kutaka mara nimemtumia hiki, mara nimemwambia hivi, mara nimefanya hivi. Huu pia ni uchawi.
Pepe wake mwanamuziki Nana Afande, lakini alikuwa akifunzwa vile vile huyu na kundi zima la Sonai ambalo lilikuwa linaongozwa na mwanamuziki Ilunga wa Ilunga ama Lubumba Jackson ambaye huyu ni Sonai.
Hili jambo lipo, japo nalitolea mfano, lakini haswa katika tasnia yetu ya wushu huenda ikawa ndo shina la kushuka kwetu chini badala ya kupanda juu. Yaweza kuwa ndo kiini kikubwa cha kufeli katika mafanikio ya mchezo wetu na mafanikio yetu kwa ujumla kama wachezaji, walimu na viongozi pia.
Kwa hiyo ni safari ndefu sana za kimuziki ya wanamuziki hawa. Waislamu wengi wanamfahamu Nana Afande kwa uchezaji wake katika kundi la Kitu OK Jazz Troupe. Lakini katika kufahamu msingi wake alianzia mapema sana masuala haya.
Mwisho wa yote niseme tunao muda wa kujiuliza, tunao muda wa kuweza kubadilika na kujifunza kupitia makosa.